Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Sio hivyo wanavyoamini huyo Mungu. Kuna namna ninavyoamini kwa sababu hilo neno Mungu lenyewe ni neno ambalo ni neno tu.
Sio Mungu yule wa kanisani wala huyu wa msikitini.
Ni neno tu. Yaani ni neno ambalo linatazamwa na kila mtu analitaja kwa namna yake.
Ndio.
Na Mkristo anavyomtaja Mungu si Muislamu anavyomtaja Mungu, wala si Mhindu anavyomtaja Mungu.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa sababu kuna namna ya kubembeleza hiyo hoja ya usili wa mwanadamu au usili wa maisha yenyewe kwa ujumla, basi tunatafuta kimbilio kwenye hilo neno linaloitwa Mungu.
Ndio.
Lakini
Kwa kama vile majawabu yetu yamekosa, changamoto zetu zinakosa majawabu ya kisayansi, kwa hiyo tunapata mahala pa kujificha
pa kukimbilia tuna kurahisisha tafakuri zetu zisilijibu hiyo hoja ya nini ya neno Mungu.
cha kusema bwana, kurahisisha
Halafu Mungu ni human. Kwa sababu ukihumanize, yani ukibinadamisha tena, hata hiyo binadamu yenyewe tena inaitwa binadamu ni Waebrania hao. Lakini uki kosmolojia ukirudisha kwenye mnyama mmoja tu wa juzi ni ujinga mkubwa kabisa. Binadamu tunayemuita sasa mtu, mimi napenda zaidi mtu kwa sababu binadamu unarudisha kwa Waebrania kule. Lakini mtu umbali wake kwenye evolution ni wajuzi sana. Ni mnyama mchanga sana. Sasa ukifikiria hiyo kosmolojia miaka mabilioni iliyopita, halafu ukairudisha kwa mtu mnyama mmoja tu ambaye alipevuka ubongo wake, halafu ukaanza kutafakari, halafu ukaanza kuyaona mambo. Sasa ukadhani kwamba hiyo kosmolojia yote imeanza kuwekwa kwenye mtazamo wa huyu mnyama mmoja. Ni ujinga.
Ni ujinga wa mtu tu kufikiri kwamba kuna Mungu.
Ni bora hilo tuseme hilo neno la ujinga. Ni ujinga mkubwa.
Na imani hii, falsafa hiyo inaonekana kwenye vitabu vyako, inajitokeza pia. Umejaribu kuonesha waziwazi kwamba namna binadamu mwenyewe anavyokimbia kivuli chake cha kutafuta majawabu ya changamoto, anajificha kwenye kivuli cha kusema kuna Mungu. Mtu akisoma vitabu vyako ataona hiyo falsafa.
Ndio kusudi langu, kwa sababu hii mfululizo wa hivi vitabu vitatu una maswali ambayo hayakujibiwa kwenye vile viwili, yatakapojibiwa kwenye hiki cha tatu. Halafu Ziraeli na Zirani nayo ina maswali ambayo ilianza na ambayo kuna sehemu moja haikuisha, kwa sababu ndani ya Ziraeli na Zirani kuna hoja ya Kirikifu. Akirikifu ambao nilimwazima Shaaban Robert kufikirika. Lakini kuna hoja iliyopo mle haikupatia ufumbuzi kwa sababu muda haukuniruhusu. Lakini kuna cha pili kinachofuatia Ziraeli na Zirani kitakachoitwa Akirikifu, ambako hasa hasa kitashughulikia hilo neno Mungu. Nitaitafakari sana hiyo neno Mungu. Lakini hivi vitatu vyenyewe pia vinazungumzia athari za imani kwa maendeleo ya Mwafrika.
Ndio. Kwa maana ya ua la faraja, kuwa kwa maua,
Kuwa kwa maua na
na cha tatu
cha tatu nakusudia, sipendi kukitaja jina kwa sababu wanasema preempt Kiswahili, lakini natangulia ila itakuwa takadiri ya maua.
Takadiri.
The destiny of humanity.
Sawa.
Na maua katika hiyo mfululizo ni maua ni watu. Wanadamu inanikera, hata mimi nalizoea. Sipendi kulizoea.
Bora tuseme watu tu.
Watu tu, tuite watu tu.
Mwanasayansi uliouhasi sayansi, unatajwa kwamba Mkufya ni mwanasayansi aliyehasi sayansi kwenda kwenye sanaa, na sayansi ndio inatoa ujalabati wa mambo, ushahidi wa kisayansi usiokuwa na shaka yoyote.
Lakini umeupa mgongo sayansi, umekimbia katika masuala ya sanaa ambako huku kuna maneno maneno, nadharia nadharia zisizoshikika, mambo yasiyopimika, na ukaamua kushika kalamu kuandika. Kwa nini majawabu usingeyatafuta kwenye